Ninajua sijamaliza hiyo message kwa hapo nyuma, ile ambayo kina Raila wakiwa kwa Kalonzo alikuwa anasema Kenya ingawanywe. Na sitaka kusema hivi. Kenya, wale watu waovu, nafasi yenu, wale watu hawataki mapenzi ya Bwana itimie katika ile taifa. Already your memorial is not there. You will be taken to exile very soon. So usijali sana Mr. Raila Amolo Odinga. Soon you will be evacuated from the Kenya that God wants, and you will be taken to the Kenya which the devil never wanted to see. You will be taken there. And as you go there, take me at my word. You will find chapter closed. No further agenda to destroy this nation will ever yield fruits. Whether maandamano, whether insurrection, whether secession, whether what. Isaiah 54:17, no weapon formed against this nation will ever prevail. So it is true. In the spirit world, you no longer have powers, Mr. Raila Amolo Odinga, to divide Kenya. You have been cooking that from the time you were born. But we were sent, some people like us, to stop you, to stop your mission. It is aborted, and it is aborted forever. Kenya will be one united capital city of Africa. God has a plan, has a purpose, has an agenda with his continent. And God told me Kenya will act like Jerusalem, like the capital city of Africa. It will be united. Its economy will be the best in the world economies. So you are right when you are saying there is going to be a division. Because also, get it right today, the wicked will not stand in the congregation of the righteous. So, with your team and those people who don't want to see this nation, carry out the purposes of God. Take it from me. I'm a true man of God. Like that soldier in Samaria who mocked God and asked this silly question. Even if God will open the floodgates of heaven, can this thing happen? Some of you I know, those who are saying, will this nation of ours, Kenya, be a place on earth? Just the way we have been taught by so many people. I say yes, for with God there is nothing impossible. And suddenly God is going to come and visit this nation. He will turn around every fear, every worry. Isaiah 40, that one Bible says that those who wait upon the Lord, we are waiting upon the Lord for the manifestation of his glory, for his visitation. Kenyans, God is going to visit this land. Don't be in a hurry. Kenya will be a place in planet Earth. So, the Bible has told us in Malachi 3:18 that, and again you will see the distinction between the wicked and the righteous. There is no room, no memorial for wickedness For idolaters, for people who hate good things which God has purposed for us to come to pass. There is no room, there is no operation. Anything you do, abortion in the name of Jesus. The bad wind will always scatter you. The seven ways of God, the seven godly ways. I may have looked funny, but I thank God because everything that God sent me to tell you comes to pass each single day. Kwa hivyo ufalme ushatekwa nyara kulingana na Danieli 7:18. Ni kweli kulingana na Ufunuo 12 kume tayari. Wacha vile mnasema ati kutaenda kufanyika, tayari imekuwa. Lakini habari njema ni kwamba watu waovu hawatasimama katika kusanyiko la wenye haki. Wale politicians mumezoea kutumia masurumbumbu, kutumia mashetani, kutumia nguvu za giza, kutumia nguvu kutoka makaburini. Wale watu mnafanya biashara, mnajaribu kudominate the realms of business na mambo ya kishetani. Nilisema na ninarudia, and that is why I rebuked my good brother Bishop Mark Kariuki alipojaribu kupaint poverty in the body of Christ in the church. That is why I am saying everything is shifting. Wealth is going to be transferred to the hands of the righteous. God wants to use our gold, our resources to glorify His name. So devil worshippers, your times are over. Agents of the enemy, your times are over. Every politician who have been choosing jujus to manipulate the political realms of this nation, you are defeated forever. You will get lost like your own refuse. Job 20 and verse 7. Let me read for you that word. Job verses 20, chapter 20, verses 9, verses 7. I will read from verses 4. Do you not know this of old, since man was placed on earth? Listen to me carefully. That the triumphing, listen, you wicked people who don't want to see the good things God has kept for us come to pass. You are opposing everything. You will perish like your own refuse. Yaani mutapotea kama mafi yenu wenyewe. Msiseme refuse hamjui ni takataka. Sio takataka. Vile unaendaka kwa choo unaacha mafi huko. Wicked men, wicked politicians, wicked preachers, mutapotea kama mafi yenu wenyewe. Sikiza what the Bible says. Job chapter 20 from verses 4, from verses 5. That the triumphing of the wicked is short, and the joy of the hypocrite is but for a moment. Though his haughtiness amounts up to the heavens, hata kiburi chake kikifika mawinguni, and his head reaches to the clouds, yaani mpaka kichwa chake kinafika kule kileleni. Ni pale nilisema Raila, unakubalia watu wanakuita Baba the Great, to whom we owe our lives. Yani you take worship that belongs to God. From that day your grave Nilikwambia ilianza kuchimbwa mlipokuwa Jacaranda. Never forget, ni kupaintiwa, naendelea kupaintiwa na inapaintiwa na mafi because we see it here. Then he will perish forever like his own refuse. Those who have seen him will say, "Where is he?" He will fly away like a dream and not be found. Yet he will be chased away like a vision of the night. Verses 9. The eye that saw him will see him no more, nor will his place behold him anymore. His children will seek the favor of the poor, and his sons will restore his wealth. Listen to me. Wale watu ambao hamtaki taifa hili lisaidiwe na Bwana, wale watu hamtaki maombi, wale watu hamtaki maendeleo, wale watu hamtaki muone watu wamesonga mbele katika kaunti zao, wale watu hamtaki kuona hiyo mboma imeinuka, wale watu hamtaki kuona watoto wa fulani wameinuka, wale watu hamtaki kuona ndoa ya fulani imesimama, wale watu hamtaki kuona kijiji fulani kinainuka. Mutapotea kama mafi yenu wenyewe, mutasahaulika. Hivyo ndio neno la Bwana limetuambia katika Job 20 mstari wa 14, I mean mstari wa 4 mpaka wa 7. Kwa hivyo wenye kiburi, mkienda kwa choo leo, kama nyinyi ni ngangari, bebeni mafi yenu mukaweke hapo sitting room, na mgeni akija mnafungulia. Lakini hiyo najua haitawezekana kwenu kwa mtu yeyote, na mumeambiwa na Mungu mwenyewe mtapotea kama mafi yenu. So ninashauri kila Mkenya na kila kiongozi, kila unafanya, kila unasema, hata watu wa media, wahubiri, kila mtu, even foreigners in our land, whatever you say, say that they will say it for the good of the nation, of the purpose of God for this nation to come true. Kwa hivyo ninasema wana wa Israeli wakiwa Misri pia, on that note, Bible says they were living in a place called Goshen. And the time came for God to put a distinction between the Egyptians and the children of Israel. Pale walikuwa kulikuwa na mwangaza, lakini pale wa Misri walikuwa kukawa giza. Kuna wakati wanyama wao walikufa wa Misri, na hakuna hata mbwa wa Waisraeli alisongesha ulimi wake. Kwa hivyo wale watu waovu mlikuwa mnatawala anga ya kiroho ya Kenya ya kisiasa, ya anga ya kiroho ya mahubiri ya uongo. Your days are over. You are forever scattered. You are forever defeated. Wale munaishi kuona, yani hamtaki kuona watu wanasonga mbele, jamii fulani inaendelea, watoto hawa wa huyu mama wanasonga mbele, walisoma wasimsaidie, mtoto wa huyu amepata mke, wasikaa pamoja. Hao watu wote collectively together, you have got no memorial in our time, in the name of Jesus Christ. And according to Daniel 7:18, the saints seize the kingdom. We are seizing the kingdom from the hands of the wicked man in every count, in every constituency, in every ward, yani everywhere, in every office, in the name of Jesus. And you hypocrites, wale wengine mnaweza kuwa mmejificha kwa serikali. I also send them bad wind to strip you naked, be exposed, and in a godly way, be terminated, be deleted. Oh, kwa hivyo mambo ya kusema ati, unajua nilisema ukisoma Ufunuo kulikuwa na vita mbinguni, Mikaeli akapigana Maana walikuwa wanataka kuharibu makusudi ya Mungu, yule njoka mwekundu na njoka ikapigana, lakini Biblia inasema mahali yake haikupatikana. Kwa hivyo wicked politician people, especially wale watu hawataki kusikia Mungu akitajwa, wale mnasema maombi imetosha. Mungu anasema, Yesu anasema pray without ceasing. Yani nyinyi mnatoka wapi? Tena anarudi tena, Biblia anasema kwamba the perfect prayer of a righteous man, not of a wicked man. A wicked man akiomba ni kama kelele mbele za Mungu. So msipeleke kelele kule kwa maombi. It was good for you not to go anyway, and that's all right. Forward we are moving as a nation. The nation will be established.